Lakini naamini na wao kama ni waungwana wakaangalie content zao, wakaangalie pia timu wanazozialika, lakini pia wachezaji wao wajitahidi kuangalia namna nzuri ya kuburudisha wachezaji. Mambo anayofanya Skudu anafanya peke yake Skudu duniani. Yuko mchezaji mmoja na sijui nani yule amechukua mpira ameweka kama anajitwisha ndoo ya maji, kaweka kichwani taa, basi kakada hivi shingo ngumu namna hii, mpira huo kwa DJ. Haya mambo kiukweli kwa Yanga uliona Skudu kapata vile vitu ni vya Skudu peke yake jamani. Mtu anakuja kuvunja shingo pale, kajitwisha mpira kama ndoo. Ti, alo. Na inshallah tutakuwa bora zaidi pale Mkwakwani na viwanja vingine vyote ambavyo Max Nzengeli atavitembelea. Tutakuwa bora kabisa sehemu nyingine ambazo Skudu atakwenda kucheza mechi. Kwa mimi naamini wana Yanga wasubiri burudani. Muda wa kuiandaa timu umeshapita, ni muda wa kuongea kwa vitendo sasa. Tukutane Tanga inshallah.
Jana historia imeandikwa na leo historia inaandikwa kwa upande wenu. Wananchi watarajie kitu gani katika shughuli hii ya documentary? Japo watu wanasema kwamba documentary watu wengine washatengeneza huko Mtibwa. Labda kwa nyewe kwa upande wenu hiki ambacho tumekuja hapa tumeona maandalizi na shughuli inaanza rasmi saa 2 kamili usiku.
Mimi nilikuwa napata shida kidogo. Nilitamani sana nimuelezee yule bwana aliyekuwa anaeleza kwamba Mtibwa tumekuwa wa kwanza kutengeneza documentary. Nitamani sana nimuelezee jambo, lakini nikasema siwezi kumuelezea kabla hajaona documentary ya Yanga iko vipi. Akishaitazama hii documentary ya Yanga ndio atagundua yeye aliandaa kitu cha namna gani. Unajua sometimes unaweza ukasema umepika chakula, umepika ubwabwa, kumbe hujafika hatua ya kupika ubwabwa, umepika chakula kinachokaribia kuitwa ubwabwa. Kwa hiyo huyu bwana nimesubiri aione documentary ya Young Africans, aone ukubwa wake, quality yake ya picha, quality yake ya content, quality yake ya sauti, alafu yeye mwenyewe kwa muda wake ataandika tena. Mimi nawaambia ataandika tena, Yanga ndio timu ya kwanza kweli kuwa na documentary hapa Tanzania kwa upande wa timu za mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu sisi, na historia hii ambayo tumekuwa tukizungumza wiki yote hii leo inakwenda kukamilika kwa maana ya kuufunga msimu wetu kwa Watanzania kwenda kuona mafanikio ambayo Young Africans tumeyapata msimu uliopita, kwenda kuona stori zote, visa vyote vilivyotokea msimu uliopita vinakwenda kuelezewa vizuri, vinakwenda kuonekana, watu wajue timu ikiwa inaandaliwa inaandaliwa vipi, mchezaji akikimbia kambini timu inapitia kwenye changamoto zipi mpaka kuweza kwenda kushinda. Kuna vitu vingi vipo ndani ya documentary. Lakini pia mmeona Fiston Kalala Mayele ameondoka, hakuna mahala amezungumza zaidi ya kwenye documentary. Ameeleza msimu wake wote wa Young Africans ulivyokuwa, mafanikio yake yote yalivyokuwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kujivunia sisi kama Yanga, na ninaamini leo baada ya kuzinduliwa wana Yanga watakuwa kwenye hali nzuri ya kujivunia klabu yao sasa ambao unapiga kwenye upande wa digital.
La mwisho lakini si la umuhimu, mmefanya tamasha na wapinzani wenu wamefanya tamasha, utofauti uko wapi?
Utofauti nafikiri ni kwenye maeneo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, sisi Young Africans tulizingatia standard yetu ya timu yetu, tukaweka viingilio ambavyo vitawafanya mashabiki waende sambamba na standard ya timu yao, kwa maana ya kulipa shilingi 10,000 kwa mzunguko kuweza kuchangia pato kubwa la club kwenye gate collection. Tunawasubiri wenzetu wa Ncard waje watupe taarifa ya mapato ya matamasha yote mawili, na naamini Ncard ni waungwana, watakuja kufanya hivyo, watupatie hiyo ripoti. Baada ya hapo, tofauti ya pili, Yanga tulikuwa hatuna mazingaumbwe. Kila ambaye alikata tiketi yake 10,000 aliingia uwanjani. Wenzetu walikuwa na mazingaumbwe. Mtu anakuwa na kadi yupo nje, asiyekuwa na kadi yupo ndani. Haya mazingaumbwe kwetu sisi, au kimsingi huu utapeli ambao ulifanyika jana, sisi hatukuwa nao. Sisi tulizingatia kila ambaye amekata tiketi yake adumbukie ndani aende kupata burudani. Jambo la tatu ni content yenyewe ya tamasha. Content yenyewe ya tamasha, setup ya ndani, branding ya wiki ya wananchi, wachezaji walivyokuwa wanatoka, ulimuona Skudu akipanda anazunguka namna hii pale juu, umeona jukwaa lilivyoandaliwa, ulisikia mziki, maneno yake, sauti ikitoka, ulisikia mapafu ya Dakota de la Vida akizungumza, ulimsikia Zembwela akizungumza, ulimsikia Kitenge akizungumza. Hiyo content yote hiyo ukifanya comparison na wenzetu ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi. Huku tuliipata dira ya dunia saa 8 mchana. Huku tulipata dira ya dunia saa 8 mchana, na alikuwa muungwana kaka yangu Salim Kikeke, akafanya kwa nusu saa, akaona koli imeanza kupasuka, akala nyoya, akamleta mtu mwingine. Kwa hiyo tulishuhudia vitu vingi huku ambavyo kiukweli sisi kama Young Africans ukiniambia tuna kipi cha kujifunza kwa Simba, nitakwambia tamasha lao lilijaa kwa hayo mazingaumbwe. Lakini kitu ambacho sisi tutakiboresha kwenye tamasha letu ni kuhakikisha standard yetu ya kiingilio haishuki, lakini tutengeneze sasa namna nzuri ya kuwafikia wananchi waelewe kwa nini timu yao imeweka kiingilio shilingi 10,000.
Wakishaelewa hichi kitu, naamini wana Yanga ni wasikivu. Wakishaelewa kwamba 10,000 yangu ninayolipa kwenye tamasha na kwenda kunufaika na nini, watapata kujaa na watakuwa na burudani. Kwa hiyo kilicho miss jana ni watu tu kujaa kwenye tamasha, lakini content ya ndani, hata quality ya timu iliyokuja Kaizer Chiefs na hawa Power Dynamos, quality yao nafikiri ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo kila mwenye macho ameona. Sisi tumesema tunakwenda kufanyia kazi namna ya kuwafikia wanachama wetu, kuhakikisha wanaelewa kwa nini kiingilio ni shilingi 10,000 na wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Lakini naamini na wao kama ni waungwana wakaangalie content zao